Ningeomba ili waneno naye afanye nini? Kwa sababu tutoe wakati kwa watu, yani kwamba umepangiliwa. Neno apewe neno, aongee watu wasikie. Na nyie humo ndani muombe ili roho aweze kutulia. Ndio. Okay. Karibu mwalimu na Mungu akubariki. Makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe, kanisa la Bwana. Kwa kweli ni muda mzuri wa kusikia. Nitaenda haraka haraka kwa sababu naona muda umekwenda. Amen. Amen. Hivyo niwasihi sana, niwaombeni sana kwamba mnisikilize kwa makini, maana sintokawia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Siku ya leo tutakwenda kujifunza neno moja. Neno linalosema kwamba kunia mamoja, au lugha nyingine kwa ufupi naweza nikasema nia moja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wandugu zangu watumishi wa Mungu, ikiwa tuko mahali hapa, tuko kwa lengo ya kumpeleka mtumishi wa Mungu mahali kwao. Amen.
Amen.
Amen. Hilo ndo lengo la shabaha la sisi kuwepo mahali hapa. Hivyo imetupasa sisi watumishi tukusanyike na tufanye kama desturi yetu. Ilibidi sisi tukusanyike ili kwamba tuje tupeleke mtumishi wa Mungu hapa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wapo wale wanaochukia desturi hii, wanaopingana na vitu kama hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Hivi kuna watu ambao wako nyumbani kwao walisikia taarifa hii. Kuna watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali, lakini walisikia hichi ambacho sisi tunakuja kukifanya mahali hapa. Walitangaziwa kwamba siku fulani tutafanya nini, tutampeleka mtumishi wa Mungu. Lakini kwa sababu ndani yao hawana nia moja nasi, na inawezekana wanaweza wakawa na nia moja lakini wakabanwa na nini? Na shughuli.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Wako watu ambao katika maisha yao wanajifanya kwamba wanajali kazi ya Mungu, lakini ukiwachunguza kiundani hawako pamoja na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Wanajifanya kwamba wako pamoja na wengine katika roho, lakini ukiwachunguza kiundani na kuangalia matendo, mwenendo na tabia zao, hawako pamoja na wengine. Amen.
Amen.
Amen. Hivi wapo watu ambao wako kwenye village hii. Kuna baadhi ya watu ambao wanasikia ngoma hii na kuna baadhi ambao wamesikia taarifa hii, lakini hamna yeyote ambaye amefanya nini. Kuna baadhi ambao hawakufanya nini, hawakukusanyika kama inavyotakiwa. Kuna wale ambao hawana hata roho ya kusema kwamba nikatikisike nikaende kuangalia kwamba kile kinachotendeka pale ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wani mamoja la watu wengine au watumishi wengine au watu wa Mungu, wanachukulia kazi ya Mungu kama kawaida. Wanawachukulia watumishi wa Mungu kama vile kawaida.
Mtumishi wa Mungu akisema neno kwa ajili ya huduma, wenyewe wanasikia, lakini huku wanadharau. Bwana Yesu aturumie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuko mahali hapa kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu ambaye tunakuja kumsindikiza, mtumishi wa Mungu kuna siku alishikwa na nani? Na Mungu. Katika ibada ya Azra kama hii, tulikuja kumpeleka mtawa mwingine. Huyu mtumishi wa Mungu akasogelea katika ibada. Baada ya kusogelea, Mungu akafanya nini? Akataka kumuita kwa njia ya kumvunja miguu, kana kwamba mtawishe, ili kwamba afanye nini? Aanze kumtumikia kupitia njia ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja eh? Mtumishi wa Mungu aliwekwa kitandani. Baada ya kuwekwa kitandani, tulimtoa. Na baada ya kumtoa, kwa leo tumefanya jukumu hii ya kuja kufanya nini? Kumpeleka kwao. Hatukuja kumpeleka huku kwa sababu tu ametawa.